Baada ya Yanga kutangaza kuachana na kocha Nabi kwa dai la kocha huyo kutoongeza tena mkataba katika klabu hiyo, zilitoka taarifa kwamba kocha Nabi anaelekea Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini na huko amewekewa dau nono ambalo Yanga hawawezi kulilipa. Habari leo hii imegeuka. Kaizer Chiefs wamemtangaza kocha wao mkuu, lakini sio Nabi. Na taarifa hii amechapisha mchambuzi wa soka Shaffih Dauda. Yeye ameandika, huyu hapa kocha mpya wa Kaizer Chiefs, huyu ambaye anaonekana. Klabu ya Kaizer Chiefs imemtangaza Molefi Ntseki kuwa kocha mkuu, huku Zawene Shaped watahudumu kama wasaidizi wake. Ntseki amewahi kuhudumu kwenye benchi la kikosi cha timu ya taifa ya Afrika Kusini 2019 hadi 2021 kabla ya kupewa timu ya vijana Kaizer Academy mwaka 2021. Hii ni taarifa ya Shaffih Dauda akichapisha kwamba Kaizer Chiefs wamemtangaza kocha wao mpya, kocha mkuu. Ilikuwa inasemekana kwamba Nabi mara baada ya kutoka Yanga ataelekea Kaizer Chiefs ambapo amewekewa dau nono, lakini habari imegeuka. Kaizer Chiefs wamemtangaza mchezaji mwingine mpya. Lakini siku mbili tatu zilizopita napo Yanga walimtangaza kocha wao mpya ambaye ni mrithi wa kocha Nabi, ni Gamondi, ndio mrithi wa kocha Nabi Yanga. Klabu ya Yanga ilithibitisha kumtangaza Gamondi kuwa kocha mpya wa klabu hiyo akichukua nafasi ya Nabi ambaye ameondoka baada ya msimu uliopita. Swali linakuja, Nabi ameelekea wapi? Mbona Kaizer Chiefs wamemtangaza kocha wao mpya, kocha mkuu, na sio Nabi kama inavyotajwa? Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.